Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa nilimaliza wajukuu ili nivune miwa mahindi mengi shambani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Naitwa Kiliana. Naishi hapa Kibaha mkoani Pwani nikifanya shughuli zangu za ufugaji wa ng'ombe, kuku pamoja na mbuzi. Hii mifugo ndiyo inanipatia pesa za halali kabisa kwa sasa. Nasema pesa za halali kwa sasa kwa sababu nilishakuwa napata pesa za haramu. Tena haramu kweli kweli. Pesa kwa njia ya kutoa uhai wa binadamu. Hapa sina maana kwamba nilikuwa jambazi, la hasha. Lakini ni kweli nilikuwa naua watu. Tena watu wenyewe ni wakaribu na mimi, yani watu nilihusiana nao au walihusiana na mimi. Hapa Kibaha nilihamia miaka ya karibuni tu. Awali mimi nilikuwa naishi Morogoro katika wilaya moja ambayo sitaki kuitaja kwa sasa kwa sababu zangu. Sasa kule Morogoro katika hiyo wilaya ndiko kulikonifanya niogopwe kwa kuitwa mchawi. Tena watu wakasema mimi sio mchawi mdogo, ni mchawi kweli kweli. Mchawi niliyekuwa na nguvu ya kichawi, ndiyo watu walivyonisema. Nilikuwa mchawi niliyekuwa nina uwezo wa kumwangalia mtu halafu nikamsonya tu, au nikamkonyeza na akapata matatizo makubwa bila kujua mimi ndiye mbaya wake. Katika mji niliyokuwa naishi kule Morogoro, wananchi wengi waliishi kwa kutegemea kilimo, au niseme vilimo kwa sababu ni vya aina mbalimbali. Lakini kwa sehemu kubwa ni kilimo cha mahindi. Watu wanalima sana mahindi. Ikifika msimu wa kilimo, kila mkazi yuko na jembe lake. Msimu wa palizi vile vile. Msimu wa mavuno pia, kila mtu na vyombo vya kuvunia. Lakini baadhi ya wananchi waliongeza na kilimo kama cha miwa, mboga mboga na mpunga. Wengi walilima mahindi, lakini pia walikuwa na mashamba hayo mengine. Miongoni mwao ni mimi Kiliana, mwanamke niliyekuwa nimeolewa na mwanaume shupavu sana, ambaye alimpenda Mungu na kuepuka uovu. Lakini sikujivunia kwa mume wangu kumpenda Mungu. Vilimo vyetu tulivifanya kwa pamoja. Tulilima na mume wangu na watoto wetu watano kabla ya wao hawajaanza kujitegemea. Sasa mbali na kulima mahindi na miwa, sisi hatukuwa na mavuno mazuri kama baadhi ya wengine ambao tuliwafahamu. Wako wakulima mfano walivuna mpunga, wakajaza magunia ya kujaa vyumba vitatu. Wengine walivuna miwa ya kujaa lori kubwa na kusafirisha hadi Dar es Salaam. Yani wapo wafanyabiashara ambao walikuwa wanakuja na malori kubeba miwa. Unalipwa pesa yako kule kule shambani. Lori likiondoka kwenda Dar na wewe unarudi nyumbani na pesa yako mkononi. Kutokana na hali hiyo, wakazi wengi walijenga nyumba nzuri. Wale ambao nyumba zao waliziezeka nyasi, basi walitoa nyasi na kuezeka mabati. Kila mmoja pale kwenye mji alipata maendeleo kasoro familia yangu na baadhi ya wakazi wengine. Jambo hilo kusema kweli lilinipa wakati mgumu sana mimi. Muda mwingi nilitumia kuwaza ni namna gani na sisi tutaweza kuondokana na makazi yasiyo bora na kisha kujenga yaliyo bora kama wenzetu. Siku moja nilikuwa nikiongea na mwanamke mwenzangu mmoja nikimlalamikia kuhusu maisha yetu. Yule mwanamke hata yeye alikuwa miongoni mwa wakazi ambao vilimo vilikuwa viwanufaishi kwa lolote lile. Japo mchana kutwa alikuwa akishinda juani shambani. Yule mwanamke alisema, wale unawaona wameendelea sio bure. Wote wanatumia nguvu za giza.
Wewe utaweza kuua ili upate mazao mengi? Nilimuuliza kuua kivipi, akaniambia. Mfano Mama Kisa. Yeye watu wanasema ni mchawi. Anatumia uchawi kupata mahindi mengi na mpunga mwingi. Watu wanasema anaua ndugu zake. Ndiyo maana anapata mafanikio kama vile. Hata mumewe wanasema yeye ndiye aliyemuua. Kauli yake ilinipa mtazamo mpya kabisa. Nilipata mwanga kwamba kumbe kuna wengine wanaishi kwa kupata mafanikio ya kutengeneza. Sasa kwa kusema ule ukweli kutoka moyoni mwangu, hata kabla yule mwanamke hajaniambia yale, mimi mwenyewe mara nyingi nilikuwa nikimuuliza mume wangu wapi tunaweza kumpata mganga ambaye ataweza kutupa dawa ya kupata mavuno mengi. Majibu ya mume wangu siku zote yalikuwa, wewe sasa unataka kuwa mshirikina. Nilipokuwa namuuliza mshirikina kivipi, alikuwa hataki kunifafanulia kabisa. Siku moja nikiwa natoka kanisani, niliongozana na yule mwanamke niliambiwa kuwa yeye na mume wake wanatumia nguvu za giza kupata mafanikio. Mimi ndiye niliyetaka tuongozane. Lengo langu nilikuwa ni kumdodosa nini siri ya mafanikio yake mwenzetu. Nakumbuka wakati wa kutembea, yeye alikuwa mbele yangu, mimi nyuma yake. Nilitembea kwa kuharakisha hadi nilipomkuta. Nilimsalimia, akageuka kwanza na kuniangalia. Salama mama Leo, habari za ibada? Ndivyo alivyoitikia salamu yangu. Nilimwambia habari gani? Leo ni mmoja wa watoto wangu. Sikutaka kupoteza muda kumwambia shida yangu kwa sababu nilijua tunakwenda kutawanyika mbele kidogo tu. Lakini nikiri kwa kusema kidogo kwamba sisi binadamu tutazamane kwa macho ya hivi hivi tu, kwa sababu kwa namna yule mwanamke alivyokuwa akitembea kwa unyenyekevu mkubwa, halafu mtu akwambie anategemea nguvu za giza kupata mafanikio, huwezi kuamini. Tena niseme nguvu zenyewe za giza ni pamoja na kuua. Alikuwa akitembea huku mikono ameifumbatia kifuani. Na ili kuonesha kuwa alikuwa anatoka kwenye ibada, alikuwa akiimba wimbo wa mwanakondoo ameshinda. Basi baada ya salamu nilimuuliza nikianza kwa kumuita kwa jina la mtoto wake wa kwanza kuzaliwa, ambaye alishafariki dunia. Hivi utanisaidiaje na mimi na familia yangu tuweze kuvuna mazao mengi yenye majibu ya faida kama wewe mwenzetu? Ni mbolea tunaikosea kuweka au ni nini mama nani? Nilimuuliza nikichomekea habari ya mbolea ili asidhani kwamba anamwazia vibaya au nimesikia neno baya kuhusu yeye. Nakumbuka yule mwanamke, yule mama aliendelea kutembea kwa unyenyekevu huku akiangalia chini bila kuniangalia mimi mwenye shida. Palipita ukimya kwa sekunde kadhaa huku tukiendelea kutembea. Kisha alicheka na kuniuliza, kwani mimi na familia yangu tuna mafanikio sana eh? Sana. Mnafanikiwa wenzetu. Mmejenga mara mbili. Mnakula maisha tu. Na hivi mnaishi wenyewe ndio kabisa. Nilijibu huku nikichekacheka. Mpaka hapo tulikuwa tumebakiza hatua chache tu ili yeye achepuke kwenda nyumbani kwake na mimi niende kwangu. Aliendelea kukaa kimya mpaka tunafika njia panda ya kuachania, akasema, nitakuja nyumbani kwako tuongee. Basi wakati anaongea hayo tayari tulifika njia panda. Akakata kona kwenda kwake na mimi nikanyosha kwenda nyumbani kwangu. Nilikosa hata nafasi ya kumtamkia sawa karibu. Nilitembea huku nikiwaza hili na lile kuhusu neno lake la mwisho. Yaani nitakuja nyumbani kwako tuongee. Kwanza nilimwona hana hadhi ya kuja nyumbani kwangu. Ni mwanamke aliyekuwa akiheshimika kwa sababu ya uchumi mzuri. Lakini pia nilijiuliza nawezaje kumkaribisha yule mwanamke nyumbani bila kumjulisha mume wangu.
Nikisema nimwambie ataniuliza anafuata nini? Umeongea naye nini? Mwishowe nilisema nikae kimya hadi atakapokuja kuniulizia mwenyewe, na mimi nitajifanya sina habari ya ujio wake. Mengine nitajua huko huko. Basi nilipofika nyumbani nilimkuta kijana wangu wa kwanza ambaye ana familia yake na makazi yake. Alijenga kibanda cha miti na kuwezeka kwa majani. Yule kijana wangu alikuwa akilia huku akisema, mama, umaskini ni mbaya sana. Nilipomuuliza nini kilitokea, akasema mkewe amemwambia anaondoka kwenda kwa mwanaume mwingine mwenye pesa zake. Tena anaondoka na watoto wote watatu. Kwa hiyo alikuja kuongea na baba yake, kumjulisha kilichompata. Kijana wangu alisema alimwacha mkewe anafungasha ili kuondoka zake. Nilimwambia baba yako nimemwacha kanisani nje anaongea na wenzake. Akasema anamsubiri. Kwa kifupi tu ni kweli maisha yule kijana wangu yalikuwa ya ufukara mkubwa kama sisi wazazi wake. Japokuwa alikuwa wa kwanza kuzaliwa, lakini hakuwa na chochote cha maana kiuchumi. Hili nalo lilikuwa likiniuma sana. Kijana wangu huyu alikuwa analima sana. Alikuwa anashinda juani siku 6 kwa wiki, lakini hakuwa na mafanikio yoyote. Ukimwangalia alionekana mzee kuliko wazee wenyewe. Basi ilikuwa saa 4 usiku nikiwa najiandaa kwenda kulala, nikijua yule mwanamke hawezi kuja tena. Kwanza niliingiza vyombo ndani kutoka kwenye jiko la nje. Wakati natoka jikoni kwenda ndani, nilikutana na paka watatu. Walikuwa wamesimama upande ambao watu wanaingilia ndani kwa mlango wa nyuma. Niliwaogopa wale paka. Yaani katika viumbe ambao na waogopa hapa duniani ni paka na kinyonga. Kwanza nilisita kwenda nyumba kubwa. Nilikimbia na vyombo kurudi jikoni. Nikaweka vyombo kisha nikasimama mlangoni. Wale paka walikuja hadi mlangoni niliposimama. Wakasimama kama mita 2 toka nilipokuwa huko wakiniangalia. Nilikuwa nikitetemeka haswa. Nilitetemeka hadi nikahisi kuhitaji kujisaidia haja ndogo. Nilipata mshtuko mkubwa sana kumwona mmoja wa wale paka akinipungia mkono kama kunisalimia. Nilizidi kutetemeka. Nywele zilisisimka zenyewe. Damu mwilini ilitembea kwa kasi. Mara nikawaona wakitembea kuelekea kwenye uwazi fulani ambao mtu anaweza kuondoka kabisa kwenye nyumba yetu. Lakini sasa walipokielekea huko walikuwa wakisimama na kugeuka na kuniangalia. Mwisho wakatoweka kabisa. Nilichukua tena vyombo vyangu na kuvipeleka ndani. Sasa wakati narudia vyombo kwa awamu ya pili na ya mwisho, ile nainama kuvibeba ili nitoke jikoni, nikasikia hodi kwa sauti ya mbali. Ile hodi ilikuwa nje ya mlango wa jikoni. Sikuitika. Nilitoka na kukutana ana kwa ana na yule mwanamke wa asubuhi aliyesema atakuja nyumbani kwangu tuongee. Nilishtuka kidogo. Usiku ule nilimwona kama mfupi sana kuliko ninavyomwonaga mchana. Neno la kwanza aliniambia, kwa uoga wako huo utaweza kufanikiwa kweli wewe? Nilibaki nikicheka, lakini kuna kitu akilini kiliniambia, huyu mwanamke ni mmoja wa wale paka watatu waliokuja. Hilo lilinipa sababu ya kujiuliza zaidi. Niliwaza hata kauli aliyoniambia, kwa uoga wako huo utaweza kufanikiwa kweli wewe? Nilijiambia si ajabu ilitokana na kuniona nilivyoogopa paka, yeye akiwemo, na sio kwa sababu ya kushtuka nilipomwona alipopiga hodi. Nilimwambia karibu, akasema tukae hapa hapa jikoni tuongee mara moja niondoke, nina safari zangu nyingine. Japokuwa nilikuwa nina wasiwasi mkubwa endapo mume wangu angetoka, lakini nilitoa viti viwili vya kukalia. Mimi nilikaa kiti changu na yule mwanamke akakalia kingine.
Hakutaka kupoteza muda, akasema, tuongee sasa. Ulisema unatamani kufanikiwa kama mafanikio nilionayo mimi na familia yangu. Nilimjibu ndiyo. Natamani sana mafanikio yako mama nani. Upo tayari kwa lolote? Maana mafanikio asikudanganye mtu, yanataka mtu jasiri. Nilisikia mume wangu akiniita nyumba kubwa. Nilisimama huku nikimjibu yule mwanamke, niko tayari kwa lolote lile. Na yeye alisimama huku akisema, nitakuja kukuchukua baadaye. Nilijua kwa baadaye sitaweza kutoka, nilimwambia. Baadaye sitaweza kutoka, mume wangu hataweza kuniruhusu. Akasema mimi najua nitakuchukuaje. Nilimwambia sawa. Nilipofika nyumba kubwa, mume wangu kumbe alimuona yule mwanamke. Sikujua alimuonaje. Kisha akaniuliza yule mama nani kafuata nini? Nilipata jibu la haraka nikamjibu. Alikuwa anapita kutuambia wamama mkutano wa Jumapili ijayo. Hakuuliza tena. Lakini nilijiuliza sasa kama alimuona kwa nini aliniita wakati aliniona nipo na mgeni? Kwa nini asinisubiri niingie ndani? Nikahisi huenda mume wangu kuna analolijua kuhusu yule mwanamke. Basi ulikuwa ni usiku wa kama saa 8 hivi, tukiwa kitandani na mume wangu. Nilijikuta nikishtuka na kisha usingizi ukakatika kabisa. Yaani ilikuwa kama nimeamka kutoka usingizini asubuhi tu. Nilipokuwa narudi chumbani nilikuta wanawake 7 wamesimama mlangoni. Akiwemo yule mwanamke aliyesema atakuja kunichukua. Wote walikuwa wamevaa mashuka meupe. Usoni walijipaka kama mafuta kwa sababu walikuwa wakimeremeta sana. Katika wanawake wote 7, mbali na yule mwanamke niliwafahamu wanawake wengine wawili. Kwa hiyo jumla watatu niliwafahamu. Halafu katika wote hao watatu hakuna aliyekuwa na maisha mabovu kama yangu. Wote walikuwa wakiheshimika mitaani. Kusema kweli nilishtuka sana kuwaona watu wale ndani ya nyumba yangu. Walinishika mkono na kunivutia sebleni. Tulikaa sebleni wote. Yule mwanamke akaniambia kwanza kuwa na amani. Mumeo tumemdhibiti. Hawezi kushtuka muda huu wala hawezi kuamka mpaka tutakapomaliza na kuondoka zetu. Nilikubaliana nao. Yule mwanamke akaanza kwa kusema, jamani, na waomba wote msikilizeni huyu mwanamke mwenzetu atakachotueleza pamoja na matamanio yake kwa ufupi. Nilimuelewa, kwa hiyo nilianza kusema maneno yale yale ambayo nilimwambia yule mwanamke asubuhi wakati tunatoka kanisani. Nilisema maneno mafupi tu. Jamani, nilimwambia mama nani, hivi utanisaidiaje na mimi na familia yangu tuweze kuvuna mazao mengi yenye majibu ya faida kama wewe mwenzetu? Ni mbolea tunaikosea kuweka au ni nini? Yule mwanamke akadakia. Mimi nilimuuliza uko tayari kwa lolote? Akanijibu niko tayari kwa lolote. Sasa Mama Asia, naomba wewe mwelekeze kila kitu. Huyo Mama Asia aliyetajwa hapo ni miongoni mwa wale wanawake niliosema nilikuwa na wafahamu. Alikuwa na uchumi mzuri sana. Hakuwa na mume. Mumewe alishatangulia mbele za haki. Maneno ya watu walidai yeye alihusika kumuua. Mama Asia alianza kwa kuniambia kuwa kama kweli nahitaji mafanikio, cha kwanza niwe mchawi. Yaani niwe mshirikina. Nijiunge na kundi la wachawi ambalo linafanya mambo yake kwa siri bila kujulikana na watu. Tena wakifanya mambo yao chini ya kiapo ili kulinda heshima ya kila mwanachama. Mama Asia alikuja kuniacha hoi pale aliposema, lakini kwa mfano haya yote niliyokuambia, ukisema hutaki kujiunga tunakupa adhabu ya kupinda mdomo na kuongea kama mtoto mdogo anayeanza kujifunza kuongea. Nilishtuka sana kusikia kuna adhabu.
Akaendelea kusema, lakini pia ukishajiunga hutaruhusiwa kutoka hadi kifo. Na kama utang'ang'ania kutoka basi tutakuadhibu kwa kukupiga upofu usiweze kuona tena. Pia utakuwa bubu hadi sekunde 2 tu kabla ya kukata roho siku ya kifo chako. Eti hapa Mama Asia alimaanisha kuwa siku nikisema mimi uchawi basi nakuwa bubu hadi siku nikiwa nakufa, iwe kwa ajali au kwa kuugua. Basi sekunde 2 tu ndio nitaweza kuongea na kufa. Nilibaki nikitetemeka. Niliona tayari nipo kwenye vita, nilishaingia kwenye mtego. Kwa sababu kumbe hata nikisema sitaki kujiunga bado nilikuwa nakabidhiwa na adhabu ya kupinda mdomo na kuongea kama mtoto anayejifunza kuongea. Lakini hata hivyo mimi wala sikuwa naogopa kujiunga. Kwa hiyo vitisho vyao sikuviogopa. Pale pale niliwajibu, mimi niko tayari kujiunga. Tena nataka leo leo, maana nataka mafanikio makubwa kama nyie mlivyo. Walipiga makofi hadi nikaogopa mume wangu angeweza kusikia akaamka. Lakini wao kama walijua wakasema, hakuna anayeweza kusikia sauti za mikutano ya wachawi hata kama mikutano hiyo itakuwa inafanyika ndani ya basi la daladala. Basi nilivuliwa kanga niliyokuwa nimevaa, nikabaki mtupu. Yule mwanamke wa asubuhi akatoa kibuyu. Kumbe alishika kibuyu akanisogelea. Mama Asia alinishika kichwa akakiinamisha. Kisha yule mwanamke akanimwagia maji yaliyokuwa kwenye kibuyu. Yale maji yalinilowesha mwili mzima. Halafu akachukua kitambaa cheupe na kunifuta, kama vile mtu anavyojifuta na taulo baada ya kutoka kuoga. Nilipokauka akachukua mafuta mazito sana, lakini hayakufikia kuwa ya mgando, ila yalikuwa mazito. Alinipaka mafuta yale mwili mzima. Hayakuwa na harufu yoyote ile. Alipomaliza akanifuta na kile kile kitambaa alichotumia kunifuta maji. Halafu akachukua kiwembe na kuanza kunikata kucha zangu zote za mikono na miguu. Zile kucha alizifunga kwenye kipande cha kitambaa na kunikabidhi. Kisha akaniambia, hiki kitambaa chenye kucha kihifadhi eneo utakalolijua wewe tu. Nikasema sawa. Halafu akaja Mama Asia sasa akaniambia, kuanzia sasa wewe ni memba kama memba mwingine. Sasa hivi tupo katika msimu wa kuandaa mashamba. Kwa hiyo itatakiwa kuanza na mumeo Baba Leo. Leo ni kifupi tu cha jina. Nilimuuliza ana maana gani kusema natakiwa kuanza na Baba Leo. Akasema lazima mumeo afe ili aanze kusaidia kilimo cha kufa na kupona. Mama Asia aliniambia maneno hayo huku akiniangalia kwa uso usiokuwa na aibu na macho makavu kabisa. Namuuaje mume wangu sasa wakati mafanikio ninayoyatafuta nataka na yeye afaidike? Akasema hakuna mafanikio ya wawili kwa masharti yetu. Wewe kama unatamani kuwa na mafanikio kubali haya. Nilimuona yule mwanamke akinifuata akanifuta uso kwa kiganja chake cha mkono wa kushoto. Naamini kunifanyia vile. Kunifuta kule kwa kiganja cha mkono wake kulinichota ufahamu wangu au nguvu zangu za ufahamu. Hapa naomba niseme kitu kimoja kabla sijaendelea kusimulia. Unaposikia mchawi au fulani mchawi, ujue huyo kachukuliwa ufahamu wake mkubwa. Kila anachokifanya sio kwa uwezo wake kamili. Kwa hiyo hata nguvu za giza huwa zinaanza kuwavaa wachawi wenyewe. We jiulize, inakuwaje mtu wa kawaida tu unaambiwa unaua binadamu mwenzako huku unajua kuna moto wa adhabu? Mbaya zaidi, hata yeye anayeua siku moja itafika takufa. Kwa nini asijiulize akifa takwepaje moto wa adhabu? Basi mimi nasema hivi kwa sababu mara baada ya kufutwa uso wa kiganja, Nilijikuta nabadilika akili. Ule moyo wa ubinadamu unatoweka, ukaingia moyo wa ukatili. Nilijikuta nikitamani muda ule ule mume wangu aage dunia ili mafanikio niyapate makubwa. Nilimuuliza Mama Asia, kwa hiyo naliua vipi hili li mwanaume? Unaona sasa, moyo wa ubinadamu uliponitoka tu, mume wangu akawa li mwanaume, kwa sababu sikuwa na ufahamu wangu. Ndiyo maana nilisema mchawi yeyote anapungua akili kwanza ndio anafanya shughuli hiyo. Haiwezekani kwa akili zake mtu awe anaua ndugu zake. Haogopi wala hajali, wala hasikitiki kwamba anadhidhulumu roho za wenye haki ya kuishi. Basi Mama Asia akaniambia, mbona kila kitu umepewa? Wewe sasa hivi kila mtu utakayetaka kummaliza utasema tu nataka fulani aondoke kwa ugonjwa fulani, au nataka fulani aondoke kwa njia fulani, au nataka fulani apate ajali, atapata ajali. Lakini kabla ya kusema hayo, hakikisha upo mahali ambapo mtu mwingine hawezi kukusikia. Baada ya kumaliza kuzungumza yote hayo, waliniaga wakisema watanifuata tena panapo majaliwa. Cha kwanza kabisa nilikwenda kuficha kile kitambaa mahali ambapo nilikuwa najua mimi tu. Nilirudi chumbani kulala. Nilimkuta mume wangu yuko fofofo. Amelala, hajitambui wala hajijui. Nilipomwangalia nilijikuta nikimchukia. Nikamwangalia na kusema ufe kwa kuumwa na tumbo la ghafla. Ilikuwa asubuhi ya saa 12. Mume wangu aliniamsha akilalamikia kuumwa na tumbo. Alisema linamkata hakuna mfano. Nilimpa pole nyingi, lakini huku nikijua taondoka tu. Lakini kumbe kuna jambo ambalo sikuwa nimelijua tangu awali. Sio kwamba mume wangu atakufa moja kwa moja, bali atakufa kwa macho ya kawaida. Lakini kwa jicho moja la tatu ataendelea kuwepo. Hapa naomba kwanza nizungumzie hili jicho la tatu linavyofanya kazi. Na sio watu wote wenye hilo jicho la tatu ambalo linaona yasiyoonwa na wengine. Iko hivi. Mfano, kama una TV utagundua ina karatasi fulani jepesi jeusi. Linafanana sana na zile karatasi ambazo watu wenye magari hubandika kwenye vioo. Sasa ile karatasi iko juu ya kioo cha TV. Ile karatasi ndiyo inayoweza kuonekana kwa picha kwenye TV. Ukiichuna ile karatasi huwezi kuona picha. Unaona weupe tu, hata kama sauti itasikika, lakini picha hakuna. Sasa watu wengi kwenye mambo yao hawana lile karatasi. Kwa hiyo macho yao hawaoni kitu zaidi ya weupe tu, ambao ndio mazingira tulionayo. Wengine wamejaliwa wana lile karatasi kwenye macho. Kwa hiyo huwa wanaona vizuri sana yale ambayo wale wasiokuwa na karatasi hawaoni. Basi mume wangu alijikongoja mwenyewe. Akaenda hospitali. Cha kushangaza sana walimlaza. Nilipoletewa taarifa hizo na mtu mmoja sikwenda kumuona. Bali na mimi nilipeleka taarifa kwa watoto wake wote, akiwemo yule mkubwa wa kwanza kuzaliwa. Siku ya pili mume wangu alikuwa bado hospitali amelazwa, lakini mimi sikwenda kumuona. Watu waliponiuliza niliwaambia naendelea vizuri, Mungu ni mwema. Siku ya tatu mwanangu mkubwa alikuja nyumbani na kuniuliza kisa na sababu kutokwenda kumwona baba yao. Nilimjibu nitakwenda. Usiku wa siku hiyo wanachama wenzangu walinifuata nyumbani. Nakumbuka ilikuwa kama saa 8 hivi. Mama Asia alisema wamekuja kwa sababu ni siku ya tatu tangu nimeingia kundini mwao. Alisema huo ndio utaratibu wao. Mwanachama yeyote akishajiunga huachwa kwa saa 72 ndipo hukutana naye tena. Wakaniuliza hali ya mume wangu kule hospitali alikolazwa. Niliwaambia sijaenda. Wakasema wanajua kwamba sijaenda. Ila waliniambia jambo moja kwamba Alfajiri inayokuja mume wangu atafariki dunia, lakini mimi taarifa nitazipata asubuhi. Akasema baada ya kifo chake atakwenda kuishi mahali na wenzake ambapo atakuwa akila na kunywa kama wenzake atakaokuwa akiishi nao. Ndiyo maana nilisema kuwa kumbe wale wenzangu hawakunifafanulia sawasawa. Baada ya hapo waliondoka kwa ahadi ya kurejea tena kesho asubuhi wakati wa msiba. Hivyo nilibaki peke yangu nyumbani. Ilikuwa muda mfupi tu kuelekea alfajiri na baadaye asubuhi. Nakumbuka ilikuwa saa 2 asubuhi, taarifa za kifo cha mume wangu zililetwa na mtu aliyetumwa kutoka hospitali na watoto wangu. Nikaambiwa mume wangu alifariki dunia tangu saa 10 alfajiri. Nilianza kulia baada ya kupewa taarifa hizo na yule mtu ambaye alikuwa rafiki mkubwa na marehemu mume wangu. Yeye alidamka kwenda kumuona rafiki yake. Alikuta amefariki dunia. Kwa hiyo kijana wangu mkubwa alimtuma alete taarifa kwangu. Kilio changu kiliwafikia majirani ambao nao walikuja nyumbani na vilio. Na watoto wangu wengine nao walifika wakiwa na watoto wao, yani wajukuu zangu. Kwa hiyo msiba mkubwa ulikuwa nyumbani. Wanachama wenzangu wote walifika kunipa pole. Walikuwa wamekuja kama waombolezaji wengine walivyokuja. Kwa hiyo hawakuja kwa njia ya siri. Taarifa zilikuja nyumbani kwamba mwili utakuja kesho yake saa 9 alasiri na saa 10 mwili utapelekwa makaburini kwa ajili ya maziko. Sasa usiku ulipoingia, wale wenzangu, mmoja Mama Asia aliaga anaondoka, lakini angerudi baadaye kidogo. Nikamwambia sawa. Nilipokaa mimi alikaa yule mwanamke Mama Kisa na wengine. Zilipita kama dakika 15 hivi. Mara alitokea Mama Asia. Safari hii alikuwa kwenye mavazi ya kichawi, alivaa shuka jeupe. Alijipaka yale mafuta mazito. Alisimama mbele yangu akanigusa kichwani kisha kufumba na kufumbua. Mimi na yeye tulikuwa nje ya nyumba ya Mama Kisa. Tukatembea kwenda ndani. Tukafika kwenye chumba kimoja cha uani ambacho kilipakana na mabanda ya kuku. Mama Asia alifungua mlango, tukasimama mlangoni tukiangalia ndani, ambapo kulijaa watu wa kutisha. Nilichobaini haraka ni kwamba wale watu walikuwa misukule. Hakuna niliyemtambua kwa sababu walikuwa wachafu kupindukia. Manywele yalikuwa marefu sana. Halafu walivaa masalfeti kama nguo. Niliogopa sana. Nilitetemeka. Wakati huo wao wale misukule walitutumbulia macho ya kutisha. Mama Asia hakuonesha kuogopa chochote, yeye alishazoea. Alisimama wima akasema maneno kwa sauti ya kunong'ona. Mara mume wangu akaibuka. Nilitaka kukimbia, akanikataza Mama Asia. Akamuonesha mlango, mume wangu akaingia. Alikuwa mtupu. Alikuwa kama alivyozaliwa. Nilijisikia vibaya sana. Nilimuuliza Mama Asia nini maana ya hii? Ina maana mume wangu ni msukule? Akasema ndiyo. Huyu ni mmoja tu katika wale watakaokupatia mafanikio makubwa. Kisha Mama Asia alifunga mlango akaniambia, tuondoke kurudi msibani. Kama ilivyokuwa wakati wa kwenda, ndivyo ilivyokuwa wakati wa kurudi. Ni kufumba na kufumbua tu. Mimi nilikaa pale pale nilipokuwa nimekaa awali. Yule mwanamke Mama Kisa kaniambia, usiwe na wasiwasi mama leo. Hakuna mtu amejua ulikuwa haupo, kwa sababu uliendelea kuwepo hapo hapo. Watu wamekuja na kukupa pole na kuondoka wakijua ni wewe, lakini kilikuwa ni kivuli chako. Mara Mama Asia aliingia akiwa katika mavazi ya kawaida. Ina maana alivaa nguo za kazi kwa sababu ya kazi ya kunipeleka mahali atakapokuwa naishi mume wangu. Tena katika ulimwengu mwingine wa wasionekana kwa macho ya kawaida.
Basi kesho yake ilifika. Saa 9 ilikuja haraka. Mwili wa marehemu mume wangu uliletwa nyumbani kwa ajili ya kuagwa na watu, kisha kupelekwa makaburini kwa ajili ya kuzikwa. Lakini ukweli ni kwamba mume wangu hakufa, bali tulimchukua msukule na kumuingiza kwenye chumba na wenzake. Hapa naomba nieleze kidogo kuhusu kile chumba ambacho mume wangu aliingia na kuungana na misukule wenzake. Nilikuwa chumba ambacho hakijaisha kujengwa. Juu kuliezekwa turubai kubwa. Hakikuwa na madirisha hata moja. Kwa kuangalia unaweza kusema lengo la mjengaji alikusudia iwe darasa, maana chumba kilikuwa kikubwa sana. Kwa hesabu ya haraka najipa ujasiri kusema mle ndani mlikuwa na misukule hata 30 na kitu. Basi muda wa kuaga mwili uliwadia. Waombolezaji walipita mbele ya jeneza kuaga, na mimi nilikuwa mmoja wao. Kilichotokea sasa wakati napita mimi, marehemu mume wangu alipanua kinywa na kuguna. Akasema mm. Halafu akasema ah. Kinywa kiliendelea kubaki wazi. Mimi nilisimama nikishangaa tukio lile. Ndipo watu wazima walinitoa haraka kunirudisha nilipokuwa nimekaa. Moyo ulikuwa ukidunda kwa haraka haraka. Walipokuja waombolezaji ambao walikuwa nyuma yangu, ambao ni wale wachawi wenzangu, niliwauliza kama marehemu alifumba kinywa. Mama Asia akasema amefumba baada ya wazee kumwomba akusamee kama kuna lolote ulilomkosea. Niliogopa sana. Niliogopa kwa sababu kosa langu lililomfumba kinywa na kumgunisha sikulijua ni lipi. Ni kule kumwingiza kwa misukule wenzake au kutokwenda kumwangalia hospitali. Baadaye kidogo tena aliingia mzee mmoja akauliza, eti mfiwa, kuna kipande cha sanda kilichobaki hospitali. Kilikuja na mwili wa marehemu, wazee wanauliza ulipewa wewe. Mama Asia akadakia kwa kusema waambie aliyekichukua naye kafiwa. Sikujua maana yake ni nini kwa kauli ile kutoka kinywani mwa Mama Asia. Alipotoka yule mzee, Mama Asia alinisogelea na kuninongoneza akisema, ipo mahali tumekuwekea, tutakupa baada ya msiba kumalizika. Sasa mambo yalivyovuma baada ya mazishi ni kitendo cha mimi kutokwenda hospitali kumwona mume wangu. Wapo waliosema nilimuua, wengine walisema ni ukatili wangu tu. Kidogo nilitengwa na majirani. Siku tatu tangu tumzike mume wangu nilianza rasmi kwenda kwenye makutano na wenzangu. Siku hiyo nilichukuliwa na Mama Kisa hadi mahali fulani hivi. Niliambiwa kuwa kesho yake shamba langu litalimwa lote pasibaki mahali hapajalimwa. Mimi nilitaka zaidi shamba la miwa ndilo lishughulikiwe kwanza kabla ya shamba la mahindi. Wakasema yote yatafanyika. Na ndipo siku hiyo nilipokabidhiwa kile kipande cha sanda. Niliambiwa kuwa nikitaka kuchoma majani shambani, nichane kidogo tu na kukitumia kuwashia moto. Halafu pia nichane kipande kimoja niende kwenye shamba la miwa na kufunga kipande kile kwenye mua ambao utakuwa chini kabisa kwenye shina. Hayo yote mimi niliyatimiza siku iliyofuata, kwani kama nilivyosema awali, kilikuwa kipindi cha maandalizi ya kilimo. Nilikwenda shamba na kipande cha ile sanda. Sehemu ndogo iliyokwisha limwa na majani kukauka niliyachoma moto. Kisha nikaenda kwenye shamba la miwa. Miwa tuliyokuwa tukilima na mume wangu ni aina ya bungala. Miwa hii ndiyo miwa bora zaidi. Ina maji mengi yenye sukari nyingi, halafu ikipata ardhi nzuri huwa minene sana. Basi nilichagua mua mnene halafu mdogo. Nikafunga kipande cha kamba ambacho nilikichana kikawa kama kamba. Ndani ya mwezi mmoja tu nilianza kuona vilimo vikibadilika. Shamba la mahindi lililimwa lote na lilipandwa lote. Miwa ilishonana kweli kweli.
Majani ya miwa ilikuwa ya kijani ya kuiva, yaani yalikuwa yakielekea kwenye weusi. Nilichokuwa nafurahia kile chama changu cha kichawi kilikuwa sio cha kukutana kila siku na kuingia mitaani kuwanga. La hasha. Ila kama unataka mtu mwenyewe unaweza kuingia mitaani kuwanga au hata kuingia majumbani mwa watu. Lakini mimi nilikuwa nataka mabadiliko ya kiuchumi tu, mambo ya kuroga watu sikuwa nataka. Miezi ya palizi za mahindi ilipofika, misukule ilifanya kazi usiku kucha. Kulipokucha, shamba lote la ekari 2 lilikuwa hakuna majani zaidi ya mahindi tu. Lakini mimi nilikuwa nakwenda shamba kila asubuhi na majirani waliniona napalilia mwenyewe. Nakumbuka siku nyingine moja ya mafanikio ilifika. Alikuja mtu nyumbani na kuniuliza kama miwa nauza kwa wingi. Nilimwambia ndiyo. Tulikwenda shamba nikamkatia eneo ambalo alinipa pesa. Baadaye walikuja vijana wake na kuanza kukata miwa ya eneo husika. Wakati huo msukule mume wangu ndiye alikuwa akilinda shamba lote la miwa. Yani hakuna mtu ambaye angeweza kuiba miwa yangu shambani, iwe mchana iwe usiku. Na wakati huo baadhi ya watu walianza minong'ono kuwa mume wangu amekuwa akionekana kwenye shamba la miwa. Mimi hata sikujali. Najua waliokuwa wakisambaza habari zile ni wale waliojaribu kuingia kuiba wakamuona. Basi vijana wa yule mnunuzi walikata miwa hadi wakamaliza eneo lote tulilokubaliana. Si wakavuka na kuanza kukata eneo silo. Mimi nilikuwa nimekaa chini ya mwembe mmoja na wasubiri wamalize. Nikawaona wanatoka mbio huku wakidai wameona mtu. Niliwaambia waache uoga wao. Nilikwenda katika eneo waliloona mtu nikamtoa mume wangu na kwenda kukaa naye chini ya mwembe. Niliwaambia mimi sijaona mtu. Lakini ukweli ni kwamba kwa mtu aliyeingia shamba kuiba miwa tu ndiye aliyeweza kumwona. Lakini kama ulikuwa unapita tu, hata katikati ya shamba ulikuwa huwezi kumuona. Pesa nilizozipata siku hiyo nilikwenda kununua mabati ya kuwezekea nyumba nzima. Nilikwenda na fundi. Siku hiyo hiyo tulinunua na mbao za kupaulia juu ili kupiga mabati. Watu walianza kusambaza maneno kuwa mabadiliko ya maisha yangu yalitokana na kumuua mume wangu, yaani Baba Leo. Ni baada ya nyumba yote kupigwa mabati na kupendeza. Miongoni mwa watu waliokuwa wakisambaza habari za mimi kumuua mume wangu ni yule mwanamke niliwahi kumlalamikia kuhusu uchumi wangu. Kwa nini usiwe kama wa mama aliyeniingiza kwenye uchawi? Akasema nisimuige yule mwanamke kwa kuwa anatuhumiwa uchawi tena wa kumuua mumewe. Halafu mwanamke yule yule nilipofiwa na mume wangu aliniona msibani niko karibu mno na akina mama hao, yani mama Asia na wengine. Pale ndipo wengi walipoanza kuniingiza kwenye madai ya kumuua mume wangu. Najua ni hapo tu, maana chumbani msibani walionizunguka ni wachawi wenzangu tu. Basi maisha kwangu yalikwenda vizuri sana. Ilikuwa kila siku napata watu wanaokuja shamba kununua miwa kwa wingi. Wengine walikuja na maroli toka Dar es Salaam. Niliweza kupata pesa na kumpa pesa kijana wangu wa kwanza ili afanye biashara yoyote anayoiweza. Alishukuru sana. Nilijua alikuwa akitamani kuniuliza kuhusu mabadiliko yangu ya uchumi. Lakini angefanyaje wakati na yeye alikuwa hoi hahe na sasa anaweza kumpa pesa ili msaidie. Siku hiyo usiku tulikwenda kukutana kwenye vikao vyetu ambapo miongoni mwa mijadala yetu ilikuwa ukubwa wa shamba langu la miwa ambalo lilishona miwa balaa, lakini lilihitaji ulinzi mkubwa zaidi. Kwa hiyo wanachama wenzangu, hasa Mama Asia, alisema lazima nipate jicho la mjukuu wangu mmoja. Alisema lile jicho litakuwa nalivaa kama saa mkononi. Itakuwa msukule mume wangu akikutana na mwizi, ile saa inatoa mlio mkubwa ambao nitaweza kuusikia mimi tu.
Yaani, nakuwa najua shamba la miwa kuna uwezo mengi, nilifanya hivyo. Siku hiyo nilikwenda kumtembelea kijana wangu wa kwanza, yule nilimpa pesa za biashara. Lengo lilikuwa kuchukua jicho la mtoto wake, yaani mjukuu wangu. Kijana wangu alifurahi sana kuniona nimemtembelea. Tangu baba yake aliposuluhisha mkewe asiondoke, sikuwahi kwenda kuwaona. Ilikuwa wakati mkewe anaandaa chakula, mimi nilikaa na wajukuu zangu tukiongea. Jicho nililokuwa nalitaka ni la mjukuu wa pili kuzaliwa. Nilimwangalia kwa kumkazia macho, mara nikajisikia kama nimechomwa sindano, nikashtuka. Hapa naomba niseme jambo kidogo kabla sijaendelea kusimulia. Mchawi anapoamua kumroga mtu kwa kumkazia macho, kuna kitu kinatoka machoni kwa yule mchawi kwenda kwa mtu anayemwangalia. Kile kitu huwa hakiwezi kuonekana na mtu mwingine yoyote asiyekuwa na jicho la tatu la kuona. Sasa inapotokea ule uchawi umetembea hadi kumfikia mlengwa, halafu kumbe na yeye ana kinga ya kimwili, iwe ya kiganga au ya kimungu, ule uchawi unagonga na kusafiri kurudi kwa aliyeutuma na kumgonga yeye. Kwa hiyo mimi niliposikia nimechomwa na kitu kama sindano, ina maana ule uchawi wangu uligonga kwa yule mjukuu na kunirudia. Sikukoma. Nilijaribu mara tatu, lakini uchawi wangu ukagonga mwamba na kunirudia mwenyewe vile vile. Niliamua kuachana na mjukuu yule na kumtupia yule wa kwanza. Ulikwenda na ukamwingia. Nikasema basi tayari nalitaka jicho lake leo leo. Siku hiyo nilishinda nyumbani kwa kijana wangu mpaka saa 12 jioni. Niliondoka kurudi kwangu ambapo jirani yangu aliniambia kuna watu walikuja wanataka miwa. Waliacha ahadi watarudi kesho, nikasema sawa. Usiku wa saa 3 kijana wangu alinitumia mtu akisema kijana wake amevimba jicho, wamempeleka hospitali. Nikajua ni kazi yangu hiyo. Kwenye saa 6 usiku niliona jicho juu ya meza chumbani kwangu. Hapo ina maana yule mjukuu wangu jicho moja halitaweza kuona tena katika maisha yake. Hata kama litapona litaonekana lipo tu. Basi nilichana kipande cha sanda kwa saizi ya kama mkanda wa saa. Kisha nikaweka lile jicho katikati ya kitambaa, nikafunga fundo moja. Halafu nikajifunga mkononi kama saa. Kwa mtu yeyote ambaye hana jicho la tatu, aliponiona mkono alijua nimevaa saa aina ya Oris, lakini sio kweli. Ni jicho la mjukuu wangu lile. Na nilichokuwa nafanya kila muda ni kushikashika ile saa kama nafuta kioo. Tayari ilishakuwa imeunganishwa na msukule mume wangu. Shamba langu la mahindi lilishamiri msimu ule. Majani ya mahindi yalikuwa meusi ti, tena makubwa. Hapo mkumbuke nilichukua kipande cha sanda na kuchomea majani wakati wa maandalizi ya kilimo. Sasa mahindi yake yangekosaje kuwa makubwa? Wakati wa mavuno ndio mwaka niliovunja rekodi zote za nyuma. Nilikodi roli kubeba mahindi shambani na kupeleka nyumbani. Nilimwaga mahindi uwanjani nje nyumbani kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kuweka mahindi mengi kiasi kile. Kwa hiyo nilichofanya, niliajiri vibarua wanapiga. Wanaingiza mahindi tu kwenye magunia na kuingiza ndani. Nilipata magunia 250, imagine. Na wala haikuwa kawaida. Shamba ambalo lilikuwa linatoa magunia 7 tu, sasa hadi 250. Yalikuwa maajabu makubwa sana, watu mitaani walianza kuniogopa. Mwaka mmoja ulikatika, ukaingia mwaka wa pili. Nyumba yangu nilishaibadilisha kutoka kwenye kuwa ya miti na kuwa ya matofali na niliingiza umeme na maji. Wazo jipya lilinijia: kufuga nguruwe, ng'ombe na mbuzi. Nilipowaambia wachawi wenzangu katika vikao vyetu walikubali. Lakini waliniambia lazima niweke mhudumu mmoja msukule na mlinzi mmoja pia awe msukule. Hapa walikuwa na maana, ili kufuga kwa mafanikio lazima niwe watu wangu wawili.
Mmoja awe mlinzi wa mifugo yangu, mwingine awe mfanyakazi wa kwenye mabanda. Wazo la haraka kichwani likawa kuwaua wajukuu zangu wawili. Mmoja atoke kwa mtoto wangu wa kwanza. Yeye alikuwa na watoto wanne pamoja na yule niliyechukua jicho lake. Binti yangu mmoja yeye alikuwa na watoto watano. Katika hao watano, watatu walishaanza kujitegemea, kwa hiyo walikuwa wakubwa. Siku hiyo nikiwa nyumbani, alikuja binti yangu mmoja akiwa na mtoto wake wa mwaka mmoja. Walikuja kusalimia tu, lakini mimi nikasema hapa hapa siwezi kuachia. Nilimtupia uchawi yule mjukuu wa mwaka mmoja. Jioni walipoondoka kurudi kwake, mjukuu aliugua ghafla. Kabla hawajamkimbiza hospitali aliaga dunia. Ilikuwa msiba mkubwa. Msiba huo ulikuwa nyumbani kwa binti yangu, maana alikuwa ameolewa. Mjukuu huyu nilimchukua msukule kwa sababu ya ulinzi. Ninaposema ulinzi inamaanisha kuwa mtu anapokuja kuiba au kudhuru mifugo anagonga mwamba. Anakuwa hawezi wala hafanikiwi. Miezi mitatu mbele nilianzisha mifugo. Kama nilivyokwisha sema awali, niliazimia kufuga ng'ombe, mbuzi na nguruwe. Mifugo yote ilikuwa kwenye banda kubwa ambalo nililigawa mara tatu kutokana na aina ya mifugo. Kuhusu kuhudumia mifugo nilimweka kijana, lakini ilikuwa lazima nimweke msukule kwa ajili ya huduma zisizoonekana ambazo ndizo zinazokuwa zinatoa matokeo mazuri. Siku hiyo usiku nilipokutana na wenzangu, niliwaambia kuhusu nia yangu ya kumchukua msukule mjukuu wangu mwingine ili awe muhudumu wa mifugo na mabanda yake. Walikubali. Pale pale aliitwa mjukuu wa mwisho wa kijana wangu. Yeye ana miaka 4, tukamshika kichwani kisha mimi nikampuliza na kinywa akapotea. Asubuhi ya saa 3 nililetewa taarifa kwamba mjukuu wangu yule nilimpuliza usiku alikufa kwa kugongwa na pikipiki wakati akivuka barabara. Nilijua tayari nilishamaliza kazi. Hapa niseme kidogo kuwa sio kwamba wajukuu zangu walipokuwa nakufa au kupata ulemavu nilikuwa sishiriki, la hasha. Nilikuwa bega kwa bega ili kuondoa mambo kama yale yaliyojitokeza kwa marehemu mume wangu. Wakati wa maandalizi ya kilimo yalipofika, wenzangu waliniambia siwezi kutumia kipande cha sanda cha mwaka jana kuchumia majani ya mwaka mwingine. Hapa walimaanisha kuwa inabidi niue mwingine ili kipande chake cha sanda ndiyo kitumike. Hiyo ni mpaka kwenye shamba la miwa. Yani kile kitambaa nilichofunga kwenye shina moja la mua nifunge kitambaa kingine. Sasa nilikuwa mzoefu. Nilimchukua msukule mjukuu wangu wa kike. Niliamua kumchukua wa kike ili wakati wa kuosha mwili wake na kuandaa kwa sanda, ili iwe rahisi kuchukua kipande cha kitambaa. Ilikuwa hivyo. Na ni kweli nilifanikiwa. Huyu mjukuu ni wa mtoto wangu mwingine ambaye sikuwahi kumgusa popote. Kwa hiyo kile kipande cha sanda nilikitumia kuchumia majani ya shamba kwa msimu ule na kingine kukifunga shina la mua. Mjukuu mwenyewe nikampeleka kwenye shamba la miwa kuungana na babu yake kulilinda shamba. Sasa kifo cha mjukuu huyu wa mtoto wangu mwingine ndicho kilichosababisha mimi kuanza kuyasimulia haya yote. Kama yasingetokea hayo, huenda nisingeamua kusimulia haya yote. Kwanza kabla sijaendelea kusimulia, ngoja niseme neno kidogo. Mpaka namchukua msukule mjukuu wangu huyu, huko nyuma nilishawaua watano. Kwa hiyo huyu alikuwa wa sita. Na mmoja nilimtia kilema cha jicho moja lilikuwa halioni. Kwa hiyo nadhani wenye akili zao walijua nini kinaendelea katika mauti zote zilizopita, pamoja na mafanikio yangu ya ghafla. Basi nakumbuka siku hiyo yule kijana wangu niliyempa pesa afanye biashara alikuja nyumbani akiwa ameshika panga. Panga kabisa panga. Tena alilinoa kabisa. Lilikuwa linawaka na kumeremeta. Aligonga mlango kwa kutumia bapa la panga kisha akaingia hadi ndani. Nilishtuka kumwona katika hali ile.
Alikuwa amekasirika sana, amechukia mno, akasema, "Mama, hili ni honyo la kwanza na la mwisho. Acha kuutafuta utajiri kwa kuwa watoto wetu na wengine kuwatia ulemavu. Nasema acha mama. Kama ulimwona baba hana thamani kwako sawa. Sisi watoto wetu tunawathamini bwana. Na maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi." Halafu akazidisha sauti kwa kuipaza akasema, "Mama, nasema acha mara moja." Huku akinishushia panga mwilini. Basi nilichokifanya nilinyosha mkono ili kulizuia. Halafu ghafla nilianguka chini nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa hospitali nimelazwa. Lakini sikuwa na jeraha lolote la panga, hata la kisu. Kumbe mwanangu alinitishia tu. Lakini hakunikata nalo. Ingawa sikufahamu kama kweli alinitisha tu au nini kilitokea, panga halikutua mwilini mwangu. Muuguzi akaja na kuniambia nilipelekwa pale baada ya kuanguka na kupoteza fahamu. Hakusema habari za kutaka kupigwa mapanga. Nilimuuliza nani kanileta. Akajibu mwanamke mmoja simfahamu. Kasema wewe na yeye ni majirani. Nilimjua huyo mwanamke, lakini swali langu lilikuwa hivi: alijuaje dhahama iliyonipata ndani kwangu? Nikiwa sijatoka hospitali walikuja wenzangu wakasema wameniona kwenye dira kwamba nimevamiwa nyumbani kwangu. Niliwasimulia kilichotokea, wakasema inabidi tumuue haraka sana ili asiwe mwiba siku za mbele. Tulipanga hivyo, lakini tukiwa pale pale hospitali, yule kijana wangu alikuja akiwa hawaoni wale wenzangu. Akasema, nataka kukuambia kitu kimoja mama. Hao wenzako wakina mama Asia sijui mama Kisa wanakuponza ufe. Kweli nakwambia mamangu, kuwa makini mama, nitakuua, shauri zako. Kisha alitoka akionekana kuwa na hasira balaa. Wale wenzangu wakajitokeza. Tulianza kumjadili kijana wangu, wenzangu hasa mama Asia na mama Kisa walichukizwa zaidi kwa sababu walitajwa majina yao. Wakasema tumuite pale pale kwa njia ya uchawi ili tumtie roho ya ugonjwa iliyobebwa na roho ya mauti itakayomuua. Nilibariki hilo, lakini licha ya kumuita mara 7 hakutokea. Tukapatana kumuita wote kwa pamoja. Tulipofika mara ya 3 akiwa hajatokea. Aliingia muuguzi na daktari, wao walijua mimi naimba. Kumbe tulikuwa tunamuita mtu. Pia hawakujua kama mle ndani nilikuwa na watu. Daktari aliniruhusu kuondoka. Nilipokaribia kufika maeneo ya nyumbani niliona watu wengi nje na moto mkubwa ukiwaka. Kumbe nyumba yangu ilikuwa ikiteketea kwa moto. Nilijitia ujasiri na kukimbia hadi nyumbani kwangu. Moto ulipamba moto. Watu walinishika wakati nalia na kupiga kelele, bibi, nyumba yangu bibi, nakufa bibi. Maana nilitaka kuingia ndani kuchukua vitu vyangu hasa vya kichawi. Mfano vipande vya sanda, nguo yenye kucha, dawa ya unga wa kuwafumba watu macho na sindano za dawa. Watu walinidhibiti kabisa ili nisitende lolote. Kikubwa ambacho sikukitegemea kitokee ni mimi kutuanguka na kupoteza fahamu, kama ilivyokuwa siku ile kijana wangu alipokuja kutaka kunicharanga mapanga. Katika tukio lile lote la nyumba kuteketea, hakuna mwanangu hata mmoja aliyefika hata kwa kuchelewa. Nilichosikia sasa ambacho kilinichoma moto ni kwamba aliyefika na kuchoma moto nyumba ni mwanangu wa pili. Na aliwaambia wazi majirani kwamba anachoma nyumba moto ili vifaa vyangu vyote vya uchawi viteketee kwa moto. Yule jirani yangu aliyenipa habari hizi pia ndiye aliyenipeleka hospitali nilipopoteza fahamu. Siku hiyo nililala kwa huyo jirani huku nikipokea vitisho vikali kutoka kwa watoto wangu, wakiwatuma watu waniambie kuwa wataniua kwa sababu wameshajua nini nakifanya.
Ujumbe huo kila nilipowaambia wenzangu walisema kuwa lazima kuwaua haraka. Lakini tulipowatupia uchawi hata kwa mbali haukuwapata. Tulivyofuatilia watoto wote tukagundua walikwenda kwa mganga mmoja kuchungulia. Kwa nini watoto wao wanakufa kufa? Wakaambiwa mimi ndiyo mchawi. Wakapewa kinga kubwa sana ili wao na watoto wao wasipatikane. Tena walipewa kinga kali ambayo tungeng'ang'ania tungeumia wenyewe. Usiku mmoja niliwaza kuhama kule baada vijana wangu kunitisha mara kwa mara. Siku moja ambayo ndiyo nilipata wazo lenyewe kabisa la kuondoka. Nilipewa ujumbe kwamba vijana wangu wasema wananipa mwezi mmoja tu nihame. Nisipohama watachoma moto shamba lote la miwa. Ujumbe huo ulinichanganya kabisa akili yangu. Nilianza kuona ugumu wa maisha. Nyumba ilishateketea yote na kubaki mabanda ya mifugo tu. Hivyo mifugo nilishauza. Ile misukule miwili nilimpa Mama Asia aifanyie kazi. Kwa hiyo nilisema endapo kweli wangechoma shamba la miwa ningekuwa na nini tena? Niwe sina shamba la miwa ambalo lilibadilisha maisha yangu, halafu iwe sina nyumba. Sasa kuna maisha gani tena? Yani nianze moja kwenye eneo ambalo nimeshaambiwa nihame. Inawezekana kweli? Niliona mwisho wa maisha yangu umekaribia. Ndipo nilipoamua kuliuza shamba la miwa na lile la mahindi na kuhamia hapa Kibaha na kuanza maisha mapya. Ni vigumu sana kuanza maisha mahali papya na kila kitu kipya, lakini mimi ilinibidi. Hapa sasa nilifikia mabadiliko makubwa. Awali nilipanga halafu nikanunua haka kiwanja na kujenga hivi vyumba viwili na sebule. Na pia nilinunua hawa nguruwe na ng'ombe na kuendelea kufuga. Nilianza na ng'ombe mmoja jike nikakodisha fahari. Hatimaye nikapata hawa watano. Nguruwe nao nilianza na wawili, leo ninao hawa 9. Mtu anaweza kuuliza ni kwa nini nilihamia hapa Kibaha Pwani kutoka Morogoro na sio kwingine. Mama Asia alinikabidhi kwa ndugu yake moja ambaye ni mcha Mungu. Hivyo na mimi nikajikuta kuwa mcha Mungu nikiachana na uovu wangu wa zamani, ambao ulinipa hasara ya kupoteza mume na wajukuu zangu. Namalizia mkasa wangu huu kwa kusema kuwa Mungu ni mwema sana katika mambo yetu yote sisi binadamu. Katika maisha, katika ulinzi na katika afya. Hivi vyote tunavipata kwa sababu yeye anatupenda kuliko sisi tunavyodhania. Huwa inafika wakati tunaamini kuwa Mungu hatujali kwa sababu ya mambo tunayopitia, hasa yale mambo magumu zaidi. Lakini tunasahau kwamba yale mambo ambayo sisi tunayaona ni magumu, kumbe sio magumu hata kidogo, kwa sababu hatujawahi kukutana na magumu yenyewe. Yuko mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili aliwahi kuimba wimbo wake mmoja kwa kusema, wewe unaposema unaumwa hujawahi kuwaona wagonjwa wenyewe. Ukiwaona wagonjwa wenyewe utajisikia umepona. Na yasema haya nikimaanisha kuwa wewe unaweza kusema mama yangu ni mlevi sana. Ukalalamika hivyo kwa watu mbalimbali. Wengine wakakuonea huruma kwamba mama yako ni mlevi. Lakini kumbe afadhali wewe mama yako ni mlevi. Wengine mama zao ni wachawi wakubwa wanaogopewa mitaani kama ilivyokuwa kwangu mimi. Lakini maajabu ya Mungu ni haya sasa, mimi ambaye nilikuwa naonekana mwovu, mchawi na mlozi mkubwa, leo hii nategemea uzima wa milele katika ukombozi wa kiroho baada ya kubadili maisha yangu na kisha kumtazama Mungu na kuachana na ulozi wote. Mwanangu wa kwanza ambaye yeye alikuwa akinitangaza kuwa mimi mama yake ni mchawi mkubwa na kwamba atachoma moto shamba, ndiye anayetarajia moto huo wa milele kama hatabadilika kwa kutubu, kwa sababu zipo taarifa amekuwa mchawi mkubwa anayeogopwa.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jicho lake lenye neema kuniangalia mimi mja wake. Amina. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.